Is a correlation between the Shakahola massacre and the extrajudicial killings that were perpetuated during the handshake regime. Inawezekana ile serikali walitumia maybe Mackenzie kuwasaidia kuficha mili ya wale walikuwa naua kupitia kwa DCI Kinoti. Ya mwisho, mkiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki.
And we are perturbed as Mount Kenya community by the sentiments from the majority leader, Kimani Ichung'wah, trying to relate the issue of Shakahola with one former DCI, George Kinoti.
Jambo limetukera Mheshimiwa Ichung'wah kila wakati akienda kufanya utani na mambo ya Shakahola. Juzi juzi bunge alirudia hayo maneno kutafutia ama kuleta Uhuru Kenyatta, the former president, na regime yake katika mambo ya Shakahola. Yeye mwenyewe pia kuna hii mambo ya kushinda akitaja the former DCI George Kinoti kwa hiyo maneno.
Meru na Kikuyu hakuna wakati tutakuja kuachana na muachane na Kinoti. Kinoti hajakula mali ya mtu, hajashikwa na ufisadi, hakuna kitu mnaweza mkamshuku nayo. Kwa hivyo muachane na huo mzee, kama ni kuretire, aretire in peacefully.
Hatujui interest haswa ya Ichung'wah ni nini katika mambo ya Shakahola. Tumeona the DPP ambaye anaitwa Haji. Saa hii serikali ya Ruto ama Ruto mwenyewe amempatia ama amepropose akuwe mkuu National Intelligence Service. Viongozi wote wa asili ya Kisomali, viongozi wote Waislamu hii Kenya waliamkia bunge mapema sana kushikilia mmoja wao. Leo tunaona Ichung'wah anakimbiza Kinoti kila wakati. We want to know. President mwenyewe aliomba msamaha juu hiyo mambo ya Shakahola. Wewe mwenyewe, what do you know about Shakahola ambao hatuambii? Tukwambie achana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kabisa. Uachane na George Kinoti. Na nikwambie siku nyingine, hii mambo ya kushinda ukipiga wa Meru unaleta uhasama kati ya Kikuyu na Meru. Hatujui haswa umetumwa kufanya kazi gani. But wewe tunajua kuna jukumu moja umepewa na William Ruto ya kutenganisha jamii ya Mount Kenya, na hiyo hatutakuruhusu. So tunataka kukuuliza tafadhali, wachana na George Kinoti kabisa. Kuja, just come straight, declare your interest katika mambo ya Shakahola. Ni vibaya sana, watu wamekufa, watoto innocent wamekufa, na wewe ni siasa tu, siasa tu unacheza na hayo maneno. Hayo tu kwa sasa.
There is a correlation between the Shakahola massacre and the extrajudicial killings that were perpetuated during the handshake regime. Inawezekana ile serikali walitumia maybe Mackenzie kuwasaidia kuficha mili ya wale walikuwa naua kupitia kwa DCI Kinoti.
We have been saying time and again that the government of William Samoei Ruto, they thrive in divisive politics, dividing people. They must make sure that there is a us versus them for them to thrive. And it's so shameful for Kimani Ichung'wah to be used to try to divide Mount Kenya East and Mount Kenya West. When we see a person of stature, a majority leader, a person who should be respected in Mount Kenya region, Kimani Ichung'wah, trying to link the Shakahola massacre with DCI George Kinoti, a Meru, it's saddening. We expect people like Kimani Ichung'wah to fully support that the investigations be done conclusively by one Interior CS Kindiki, so that Kenyans can know exactly what happened. It is sad that the international community is looking at mass graves happening in Kenya, people who died believing in a religion, a Mackenzie, person who brainwashed people. And we have person Kimani Ichung'wah trying to brainwash our people and diverting attention that we should not look at the real issue of religion brainwash, and we look it as the government, it was sponsored by the former regime, Uhuru Muigai Kenyatta. And we want to ask Kimani Ichung'wah, what interest do you have with former President Uhuru Muigai Kenyatta? Ni nini yako alichukua? Because every time and then, even things that does not relate to him that have been done by your regime, you are trying to connect President Uhuru Muigai Kenyatta. And we know very well In Parliament the other day, you tried to relate Shakahola with the former DCI George Kinoti. And we are telling Kimani Ichung'wah, unachotafuta Mount Kenya utapata. If you want to divide the Mount Kenya East and Mount Kenya West, and so be it. But if you go down the history that we had very stupid leadership led by you, Kimani Ichung'wah, that led to one united Mount Kenya to become divisive. Because we have lived with the Meru community. We have defended each other with fairness, without hiding anything. The Meru people have been there for the Kikuyus. The Kikuyus have been there for our cousins, the Meru, the Embu. We have lived together all these years. But it is not a coincidence that during this regime, it is a time we have a witch hunt trying to relate George Kinoti with Shakahola issue, where even the victims who are there, they are coming out clearly and saying that they were there courtesy of Mackenzie and the religion that they were waiting to go to heaven. But wewe na ujinga yako Kimani Ichung'wah, you are there trying to tell people and diverting attention with a serious issue like that one, telling our people that you are going to investigate. As who? Who are you? Hii kazi yako ya budget na ya taxes ya kutetea Wakenya imekushinda.
Mwachane na Uhuru, aretire peacefully. Hajakula kitu ya mtu, na hata kama alikula, saizi ana celebrate mali ya baba yake na ile kazi amejifanyia na mikono yake. Sisi tunampenda of our President Uhuru Muigai Kenyatta. Up to date, he is our president of Mount Kenya na tunamheshimu sana. Kwa hivyo Ichung'wah, acha nikuambie wewe Ichung'wah, utakufa kama umbwa asubuhi na mapema. I'm telling you. Muthamaki ndorotagwo, kiu nikio ngukwira Kimani wa Ichung'wa, wi muthuri, wi Mugikuyu, uhingitie magongona mothe, na muthamaki ndorotagwo na ndarumagwo, na nyumba na rika citiumanagwo.